Maaskofu hapa na mashehe na wachungaji siku zote wanatueleza kuhusu faida ya amani. Mahali popote panapokosa amani hakuna maendeleo. Pasingekuwa na amani hapa, hata sisi tusingekuja hapa. Pasingekuwa na amani, hata tukichimba kisima cha maji, ukitandika mabomba watayakata. Utayakuta mabomba yanatiririka, gharama zinapotea bure. Ndio maana nawapongeza sana wananchi wa Arumeru, wananchi wa Arusha na Watanzania kwa ujumla wenu wote kwa kuendelea kuienzi na kuitunza amani yetu. Endeleeni hivyo na Mungu awasaidie na kuwaimarisha hivyo hivyo. Zipo nchi mbalimbali, sitaki kuzitoa mfano, ambazo zilichezea amani mpaka leo zina matatizo. Bahati nzuri siku hizi mnaangalia kwenye vyombo vya habari, mnaona watu wanavyoteseka. Unamkuta mtoto amepigwa bomu, amekatakatwa, amefanya nini, kila siku ni vita, kila siku ni kukimbia. Wale sio kwamba imekuja automatic, waliichezea ile amani kwa kuruhusu vitu vidogo vidogo mpaka vikafika mahali ambapo sasa hawawezi wakavizuia. Tanzania ni nchi ya amani tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumepata uhuru wetu mwaka 61 bila kumwaga damu. Inawezekana wapo ambao wangetamani tumwage damu, lakini damu hata ukiitamani kumwaga, hata yako inaweza ikamwagika. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, tuidumishe amani.